Mpasuamsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.
Ligi ya LaLiga, mechi kati ya Barcelona na Getafe CF. Nakusalimia habari za jioni mpendwa mtazamaji, na karibu sana katika mechi hii kati ya Barcelona na Getafe CF. Natumai umzima kama kigongo cha mpingo na kwamba kila kitu kishwari. Karibu katika muktasari wa mechi hii jioni ya leo. Mechi hii ilichezewa katika uwanja wa Camp Nou ambao ndio uwanja nyumbani wa FC Barcelona na uliokamilishwa kujengwa mnamo mwaka wa 1957. Ndio uwanja mkubwa zaidi Uropa na Uhispania na ambao ukijaa unaweza kuwabeba watu wapatao 100,000. Mchezaji Arthur Rhomelo alikosa kucheza katika mechi hii kutokana na jeraha la fupa nyonga yake, yani pelvis. Kwa ujumla mechi yenyewe haikuwapendeza mashabiki wa Barca ambao walidai kuwa wachezaji hawakuwa na msisimuko wowote, na hivyo basi mechi yenyewe kukosa msisimuko wowote, na kwamba timu pinzani ya Getafe ilikuwa na ushindani mkubwa zaidi. Hata hivyo, bado wachezaji wa Barca walijipangusia machozi magoli mawili walioyafunga na kuyatumia kujipa motisha ya maisha ya mpira wa soka. Mnamo dakika ya 39, mchezaji Arturo Vidal aliifungia Barca goli la kwanza kutokana na free kick ya mchezaji nguli na mfupi Messi.
Barca haikuishia hapo. Mnamo dakika ya 89, Messi na Alena walichangizana vizuri kando kando ya sanduku lile la karibu na mlinda lango wa Getafe na kumchanganya mchezaji Mauro Arambari ambaye alijifunga mwenyewe na kujipata akichovya kisima cha mkewe ndugu yake bila ya kujua. Hata jitihada za bao hilo kudaiwa ni la kuotea kutokana na mchezaji Messi hazikuzuia timu hii ya Barca kuwa katika uongozi kwa magoli 2-0. Kwa ujumla, ilikuwa mechi ya kuburudisha na ingawa timu ya ugenini ilikuwa imeanza vizuri kwenye mchezo kwa mashambulizi mazuri mnamo kipindi cha kwanza, bahati haikuwa upande wao. Alama tatu zilizolewa na Barcelona. Baada ya kuitazama mechi hii, unadhani kwamba Messi alicheza vyema kiasi cha kupongezwa katika mechi hii kama tulivyozoea kumuona akicheza? Kuwa huru kutuambia hapo penye comments na kuuendeleza mjadala huu. Kwa habari kemkem zilizohaririwa kwa ustadi na ufundi, bila papara wala payuka payuka, hapa ndipo. Subscribe na ubofya alama ya kengele ili usipitwe na habari murua na motomoto za michezo kama hizi kila siku. Mimi ni Mpasua Msonobari, nikiripotia Sasa Africa Productions, Zanzibar visiwani.